Imekuja kwa namna gani? Kwa sababu mara nyingi zaidi Simba akishinda bao moja, mbili, hakuwahi kuvuka bao nne kama vile ambavyo amefanya jana.
Sijui, labda unazungumzia kwa msimu huu, na msimu huu pia amewahi kushinda bao tatu ambazo mechi yake ya kwanza kabisa ya kimashindano, mashindano haya alishinda bao 3-1. Standard was high jana, hata siku anashinda bao 3 na pia waliwahi kushinda bao 1. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho Simba kimewasumbua ni mechi za away ambazo wamekubali kuruhusu mabao kufungwa mechi mbili, na iliwasaidia sana sare walioipata kwa sababu ilikuwa na maana kubwa sana kwao. Vinginevyo sare ya Gendarmerie isingepatikana, wangekuwa kwenye beto kubwa. Angalia leo wa kimsimamo wanalingana karibia kila kitu, vitu vyote wanalingana na Berkane ambao wameongoza kundi, isipokuwa Berkane wanaongoza kwa sababu currently sijui based on kama head to head Berkane wataongoza kwa sababu walishinda goli 2 wakafunga goli 1, lakini pia kama haiko hiyo kanuni haitaki hivyo, basi alphabetically Berkane wataongoza kwa sababu ni RS Berkane. Hicho tu ndo kinawafanya. Vinginevyo jana wangepata bao 1 zikawa bao 5, maana Simba walikuwa tayari wako top of the group na isingekuwa story. Kwangu mimi sio story kubwa sana Simba kuingia quarter final. Misimu mitano wana quarter final tatu za vilabu barani Afrika, mbili zikiwa za Champions League na moja ikiwa hii hapa. Namna mchezo ulivyokuwa wa jana au msimu ulivyoanza wa huu mpya ndicho kinachoweza kuwa story, kwa sababu Simba ilianza msimu huu ikiwa kama timu ambayo imeondokewa na muhimili wa timu yake, kwa sababu tayari Miquissone, Luis na Chama waliondoka kwenye timu, ingawa baadaye Chama alirudi na tangu amerudi sidhani kama amefikisha hata mechi 4 za ligi, lakini hao ndio walikuwa mgongo wa timu. Timu ilikuwa imejengwa kuzunguka wao na walikuwa wanafanya kila kitu. Vinginevyo kulikuwa na washambuliaji ambao walikuwa top scorers wa ligi yetu, Boko, Mugalu na Kagere, ambao msimu unaanza wenyewe wote. Mugalu alikuwa mgonjwa, Boko mgonjwa na anapona, lakini on top of that ulikuwa na viwango vya chini, kitu ambacho kinatokea sana kwenye mpira, mnakuwa na kiwango cha chini. Walisaini vijana wengine, Banda alikuwa bado haja click, lakini pia mechi mbili tu zilitosha kumfanya Sako aende kwenye majeruhi, akakaa nje pia kwa muda mrefu. Kwa mwalimu alikuwa na msimu mbaya, mwanzo ukawa mbaya kwake, ndio maana ukaona Simba imepoteza poteza, lakini baadaye kidogo kidogo Simba imeenda imeimarika. Kwangu mimi hii ndio Simba iliyo struggle zaidi kuingia quarter final kulikoni Simba zingine zote, na ime struggle kwa sababu ya mwalimu alikuwa mpya, wachezaji walikuwa wapya, timu ilikuwa inaanza ujenzi upya. Kwa hiyo ilikuwa inapata tabu kidogo kufikia kile ambacho watu walikuwa wanakiona kwenye misimu iliyopita. So to me, kwanza nimpongeze mwalimu, then wachezaji kwa sababu hao ndio waliofanya kazi kubwa. Lakini Simba wameonyesha tofauti kwamba Simba ni taasisi, haitegemei mtu, watu au kikundi cha watu kwenye kufanikiwa au kutengeneza mafanikio, isipokuwa ni taasisi nzima kwenye kushirikiana. Walipewa nafasi ya kuingiza watu. Tumeona namna ambavyo hata nchi za wenzetu huwa wanajiuliza Simba wanawezaje kujaza watu kwenye kiwanja. Jana kama wangeambiwa wafanye full house, naamini ingekuwa full house. Au watu waliopewa, watu walikuwepo jana kwa kiasi kikubwa. Hakukuwa na slogan yoyote kuelekea kwenye mechi kwamba sijui return of nani, sijui woi nini, lakini bado Simba imekuwa ile ile tu ambayo haina slogan.
Woinda.
Watu wamehamasishana, vibe limekuwa kubwa, wamekwenda sio tu wameshinda, lakini wameingia quarter final. Maana yake ni kwamba hawezi kutoka mtu au kikundi cha watu kikasema mimi nilikuwa nafanya hivi au mimi ndo nimeleta kitu hiki. Mohamed Dewji alikuwa rais, alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wakati Simba inafanikiwa. Leo mwenyekiti ni Salim Try Again, bado Simba inaingia kwenye quarter final. Msemaji pia ameondoka, amekuja msemaji mwingine, Simba anakwenda quarter final. That means ni taasisi zaidi kuliko ni mtu.
Sawa.
Sawa sawa.
Nani alikuwa ni man of the match?
Kwangu nimemcredit mtu ambaye kazi yake ya kwanza ya msingi sio kufunga, kwanza ni kuzuia, kuhakikisha mashambulizi hayaendi kwa mabeki, lakini pia kama anakwenda mbele, kazi yake ya kwanza pia inakuwa sio kufunga, Ni kutengeneza nafasi kwa mtu kufunga, lakini ndiye aliyefunga goli lililoleta harmony kwenye timu.
Sawa.